Ambazo suluhisho lake ni kukutana na Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukapiga makelele, unaweza ukafanya chochote, lakini unatakiwa kubadilisha fikra. Petro anamwambia yule kiwete kwamba fedha na dhahabu mimi sina. Maana yake toa fikra zako huko. Toa fikra zako. Fikra zako ziweke kwa Yesu Kristo. Fikra zako ziweke kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kila kitu, anayeweza kubadilisha mazingira yote. Nataka niseme tu ndugu zangu kwamba unaweza ukawaona watu ukawa na fikra kwamba watu hawakupendi. Unaweza ukawa na fikra kwamba watu wanakuchukia. Unaweza ukawa na fikra kwamba watu wamekutenga. Unaweza ukawa na fikra kwamba watu wanakusema vibaya. Hapana. Badilisha fikra, badilisha mtazamo. Swala ni wewe kuwa na Yesu Kristo katika msingi unaotakiwa. Fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulionaye ni nani? Yesu Kristo. Mchukue huyo. Na ndio maana tunasema, na hii ndio slogan yetu mahali hapa, kwamba hapa ni mahali pa kufinyangwa. Mchungaji wenu anafinyangwa, sijui mwalimu wa kwaya anafinyangwa, mzee wa kanisa anafinyangwa, mtoto yule anafinyangwa, kwa sababu hakuna kitakachotusaidia hata tungekuwa na mapesa, tungekuwa na chochote, kama hatujakubali kufinyangwa na Yesu Kristo. Nataka tuondoe hiyo mindset. Kwanza lazima Kristo atufinyange. Fedha wala dhahabu hazina msaada kwetu. Chochote au yeyote hana msaada kwetu. Lazima tukubali kukaa kwenye mikono ya Yesu Kristo ili atutengeneze, ili atufinyange. Baada ya hapo sasa huduma zetu zitakuwa na maana, fedha zetu zitakuwa na maana, dhahabu zetu zitakuwa na maana. Lakini kama hatujabadilika hapo, tukamuona Yesu kama kitu tu cha kudharauliwa namna hii, haiwezekani, haiwezekani. Hatutapiga hatua, hatutasonga mbele, haiwezekani. Ndio maana Petro anaweka msingi, anamwambia Bwana, toa mtazamo wako, kwamba sijui watu wamekukataa, kwamba sasa unaona kwamba watu hawakupi pesa, unaona tu kwamba watu wanakupita. Unachohitaji sio pesa, unachohitaji sio dhahabu, unachohitaji sio kupendwa na watu. Hapana, unachohitaji ni kushikamana na Yesu Kristo. Ukishikamana na Yesu Kristo, ukamtii Yesu Kristo, ukamcha Yesu Kristo, watu watakupenda, watu watakuheshimu, watu watakusikiliza, watu watakuona thamani yako, watakuona. Lakini wewe shikamana na Yesu Kristo, fanya yale ambayo Yesu Kristo anataka. Ndio maana punda yule aliyombeba Yesu, sisi tunafahamu wote ile siku ya mitende Yesu anaingia na punda, si ndio? Punda aliyombeba Yesu alikuwa na thamani punda wakati tu amembeba Yesu. Thamani yake ilikuwa wakati tu amembeba Yesu, ametandikiwa mpaka kanga, anapita namna hii. Alivyokuwa hana Yesu, punda alikuwa anapigwa tu mireji, pigwa tu namna hii, hana thamani yoyote, wala hamna mtu anayemjali. Thamani yako wewe na mimi ni pale tu ambapo tuna Yesu Kristo na tunatunza heshima ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Lakini tunapovuruga heshima ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu, thamani yetu inaondoka. Thamani yetu inaondoka kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tatizo sio watu kutokukupa hela. Tatizo sio kwamba watu hawakukubali. Tatizo sio kwamba watu hawakubali fikra zako. Tatizo ni dhambi zinazotufanya tukae mbali na Yesu. Kwa hiyo Petro analeta connection. Ndio wewe unachohitaji ni Yesu Kristo, uhitaji kitu kingine. Ukiwa na Yesu Kristo, umekaa naye vizuri, utaelewana na ndugu yako, utasaidiana na ndugu yako. Mtakuwa timu moja, mtaishi hivyo na mtafanya mambo makubwa, kwa sababu Yesu ndio msingi wetu. Jambo la nne, ili uweze kubadilisha maisha ya mwingine, lazima uwe na kitu cha kutoa. Lazima uwe na kitu cha kutoa.
Kama huna kitu cha kutoa, ni ngumu kumbadilisha mwingine. Petro anasema hivi, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho, maana yake nina kitu ambacho ninakupa. Tuko sawa sawa? Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Nguvu ya Mungu huna, huruma ya Mungu huna, upendo wa Mungu huna. Utatoa nini cha kumbadilisha mtu? Najiuliza, utatoa nini cha kumbadilisha mtu? Petro anasema mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ninakupa kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Mtu akanyanyuka, akabadilika, hali yake ikawa njema, akaanza kurukaruka. Wewe una kitu gani cha kumpa jirani yako? Una kitu gani cha kumpa rafiki yako? Una kitu gani cha kumpa mchungaji wako? Mchungaji, una kitu gani cha kuwapa Wakristo wako? Mwalimu, una kitu gani cha kuwapa wanakwaya wako? Wanakwaya, mna kitu gani cha kumpa mwalimu wenu? Petro anasema nilicho nacho ndicho hichi ninakupa. Wewe una kitu gani? Ukitoa unatoa masengenyo. Ukitoa unatoa chuki. Ukitoa unatoa uongo. Ukitoa unatoa ugombanishi. Ukitoa unatoa lawama. Ukitoa unatoa manunguniko. Utaharibu ndugu yako, huwezi kumbadilisha, kwa sababu kile unachotarajiwa kuwa nacho hauna. Hauna nguvu ya Mungu, hauna huruma ya Mungu, hauna upendo wa Mungu, hauna neema ya Mungu, hauna. Kwa hiyo ulicho nacho kimebaki tu ni masengenyo, ni chuki, ni fitina, ni wivu, ni hasira ambazo hazina msingi. Hicho ndicho unatoa, na ukitoa utaumiza mwingine badala ya kumbadilisha. Wewe hujawekwa kuumiza, mimi sijawekwa kuumiza. Tumewekwa sisi kuwa ni agents of change. Mimi nimbadilishe mke wangu, mke wangu anibadilishe mimi. Mimi nibadilishe watoto wangu, watoto wangu wanibadilishe mimi. Mimi niwabadilishe ninyi kwa neema ya Mungu, ninyi mnibadilishe mimi, ili tuweze kukaa tukimtukuza Mungu wetu kwa uzuri na utakatifu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, una kipi wewe cha kumbadilisha jirani yako? Una kipi wewe cha kubadilisha jirani yako? Una kipi? Unayo huruma ya Mungu? Unayo nguvu za Mungu? Unalo neno la Mungu la kumpa ndugu yako? Unayo? Jikague wewe mwenyewe. Maanake tukiangalia uweji jihoji, unawezekana hapa wengine maombi tangu aombe sijui wiki gani ile, huku ndani ni kukavu, kukavu. Sasa utampa nini jirani yako cha kumbadilisha? Huku ndani ni kukavu. Huku ndani lazima kuwe kubichi kubichi. Mahali penye ubichi ubichi ndipo mimea inaota, ni mahali pakame hakuna kitu. Huku ndani kukiwa kikame, kukame, yaani ukitoa ujue ni chuki. Ukitoa ujue ni tusi limekwenda kwa mtu. Ukitoa ujue ni neno la kuumiza mtu. Ukitoa ujue ni manunguniko. Ukitoa ujue ni lawama. Ukitoa ujue ni fitina. Ukitoa ni kuchonganisha ndugu. Hapana. Petro anamwambia Bwana, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ninakupa. Simama kwa jina la Yesu wewe. Mwambie ndugu yako kwamba mimi sina Bwana, roho ya uchonganishi, sina chochote, lakini nilicho nacho ndicho hichi. Ndugu yangu, tuimarishane, twende tumtumikie Mungu. Ndugu yangu, tufanye hivi, twende tufanye kazi ya Bwana. Achana na hiki ndugu yangu, yani hicho ndicho nilicho nacho, kingine mimi sina. Bwana asifiwe sana. Kingine mimi sina. Nilicho nacho tushikamane, tufanye kazi ya Bwana. Nilicho nacho tupendane, tumtumikie Mungu. Maisha yetu ni mafupi sana mahali hapa. Yaani Biblia inasema kwamba siku zetu ni fupi sana, ni chache, nazo zimejaa tabu, tabu, tabu. Wanangu, tumtumikie Mungu. Tumtumikie Mungu. Tusiruhusu mambo mengine yoyote yatuweke mbali na Mungu. Hapana. Wewe umeitwa ili kunibadilisha mimi. Mimi nimeitwa ili kukubadilisha wewe. Tumeitwa ili kubadilishana, kuwabadilisha wengine. Sisi ni agents of change. Watu wakikuona namna hii, unavyotembea, unavyoongea, unavyovaa, unavyoonekana, wahisi mabadiliko, wahisi mabadiliko. Waseme natamani sana Utanashati wa yule kijana natamani sana. Kwa hiyo unajikuta umembadilisha mtu kwa sababu tu ya muonekano wako. Natamani sana ustaarabu wa yule dada, kauli zake, huwezi kumkuta na kauli zake. Yaani unambadilisha mtu bila ulicho nacho. Mwenendo, usemi, muonekano uwe ni katika hali ya kuwabadilisha wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kijana mmoja siku moja alikuja hapa, akawa amekaa hapa analia, anasema, "Mchungaji, mimi natamani kuwa kama wewe." Nikamwambia huwezi kuwa kama mimi. Baadaye sirini na mimi nikamwambia Yesu nihurumie. Kama mpaka mtu anatamani kuwa kama mimi, sio nguvu zangu. Endelea kunibadilisha Yesu. Endelea kunifinyanga. Yaani nilisikia kunyenyekea mbele za Bwana. Nilisikia kunyenyekea mbele za Bwana kwamba huyu ameona nini? Ameona kitu gani kwangu? Nikamwambia Mungu, sio kwa nguvu zangu, nisaidie niwe zaidi ya hapo. Niwe zaidi ya hapo. Na sio kwamba ni mtu wa karibu na ananiona tu hivi kwa nje namna hii. Lakini kidogo nimwambie kwamba ndugu yangu, hakuna kizuri kisichokuwa na gharama. Nimekanyagwa mimi, nimetukanwa, nimedharauliwa na watu ambao hawakustahili kabisa kunidharau. Hawakustahili kabisa. Wamenidharau, wameniambia kila aina za kashfa. Kwa hiyo ukiniona hivi nilivyo, Yesu amenipitisha kwenye mengi. Sikupiga mtu, sikumsemesha mtu vibaya, lakini nililia na Mungu wangu kwamba unaona hii dharau Mungu, unaona hizi chuki Mungu, unaona hivi ninavyofanyiwa, nimestahili. Mungu akanitengeneza, akanitengeneza, akanitengeneza hivyo. Na bado sijafika. Mungu anaendelea kunitengeneza. Na namwambiaga mke wangu, dharau kwetu sisi watumishi wa Mungu ni sehemu ya maisha yetu. Usiogope, usikasirike, usisikie vibaya mtu akikudharau, mtu akikuvunjia heshima. Hapana, wewe lia na Mungu. Kwa sababu uvumilivu wako utaonekana wapi? Mungu aseme kwamba na mtumishi wangu mvumilivu kweli, utaonekana wapi watu wasipokudharau? Utaonekana wapi watu wasipokuvunjia heshima? Ustahimilivu wako utaonekana wapi? Hasira yako itatestiwa wapi usipofanyiwa vitu kama hivi? Watoto wangu, tuko tunafinyangwa. Yesu analiandaa kanisa. Kule kitakachoingia ni kitakatifu, kinyonge hakina nafasi kule. Kwa hiyo tukubali kukaa kwenye mikono ya Mungu kama udongo ambao Mungu anafanya nini? Anautengeneza, anaufinyanga. Nampenda sana Daudi. Daudi nampenda sana. Alitokea mtu mmoja anaitwa Shimei, anamrushia mavumbi, anamwambia, mfalme gani wewe? Umemwaga damu, sio na nini, matusi matusi. Watu wakamwambia, wale mabouncer ya mfalme wakamwambia, hebu tuambie dakika chache tunaenda kummaliza. Mfalme akamwambia, a a. Pengine mnajuaje? Pengine ametumwa na Mungu aje anitukane mimi. Pengine ametumwa na Mungu aje anifanyie mimi jeuri hii. Mnamuua wa nini? Mnampiga wa nini? Mwacheni. Mwacheni. Mungu alishughulika na Shimei mwenyewe. Ndio maana Mungu anaposema kisasi ni juu yangu, wala msilipe kisasi, Mungu ana maana kubwa sana. Mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba wewe ukipigana, yeye anafanya nini? Anakaa pembeni. Ukikaa pembeni namna ukitulia, Mungu anafanya nini? Mungu anakupigania. Ukipigana mwenyewe, Mungu anakaa pembeni. Ukiamua kumwachia Mungu, Mungu anakupigania. Usipigane mwenyewe, jifunze kumwacha Mungu akupiganie. Na yule mwingine akaimba akasema, mwenzio mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. We Baba umemweka wapi mpaka unapigana mwenyewe? Umemweka wapi Baba mpaka unasema sema mwenyewe? Umemweka wapi Baba mpaka unanungunika mwenyewe? Mkabidhi Baba, mkabidhi. Hata kama umeonewa, hata kama umedhulumiwa, mkabidhi Baba. Ukianza kusema sema mwenyewe, Mungu ananyamaza. Ni maombi yangu siku zote kwamba Mungu nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza.
Sio kila mahali naweza kuongea, sio kila kitu naweza kusema, lakini nifundishe kunyamaza. E Bwana, watoto wangu tujifunze kunyamaza. Tunampa Mungu nafasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Petro alikuwa na nguvu ya Mungu, alikuwa na mamlaka ya Mungu, alikuwa na huruma ya Mungu, alikuwa na upendo wa Mungu. Alibadilisha hali ya kiwete iliyokuwa tokea tumboni mwa mama yake. Aliweza kubadilisha. Mtu mmoja akasema, you can't apply knowledge you don't have. Huwezi kuiweka kwenye matendo maarifa ambayo haunayo. Maarifa utakayoyaishi ni yale ulionayo. Kile utakachokitoa ni hicho ulicho nacho. Ndio maana anasema mtu yamtokayo mtu ni yale yaliyoujaza moyo wake. Ulicho nacho wewe ndio utatoa kwa jirani yako. Sasa ili utoe kitu cha kumbadilisha, lazima uwe na huruma ya Mungu, lazima uwe muombaji, lazima uwe na neno la Bwana, lazima uwe na mahusiano na Mungu, ili mwenzako akiwa yuko hovyo hovyo, wewe uko pale kumbadilisha akae sawa. Ndio kazi uliopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya mwisho, Petro alikuwa na ujasiri. Ili uweze kumbadilisha mtu mwingine unahitaji ujasiri. Huwezi kubadilisha hali na maisha ya mtu mwingine kama huna ujasiri. Huyu kiwete huyu, kuna watu waliokuwa wamemleta pale, na nataka kuamini hawa watu walikuwa wananufaika. Jioni wakimchukua na hebu tupige mahesabu, ni shilingi ngapi nimepata? Petro angeweza kusema, mimi nashughulika vipi na mtu ambaye hata simjui, sijui nani alimweka hapa, sijui nani amefanya nini. Angeweza kuogopa namna hiyo, lakini Petro alijawa na ujasiri. Leo hii watu wamepoteza ujasiri wa kuwaambia marafiki zao maovu yao, wa kuwaambia wachungaji wao shida zao, wa kuwaambia majirani zao maovu. Wanaogopa. Maadamu haumtukani mtu na unamwambia kwa lugha nzuri, tuvae ujasiri wote. Njoo tu sema, mchungaji, hapa umenionea baba, hapa umenionea, hukufanya sawa, wala sitakuchukia kwa sababu naamini mwanadamu kabisa. Vaa ujasiri. Tusipovaa ujasiri hatuwezi kusaidiana, hatuwezi. Petro alivaa ujasiri, hakuogopa chochote. Ndio maana Paulo anasema Warumi 1:16, sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, uletao mabadiliko. Mungu ametuleta kubadilisha wengine. Tunapokuwa na uweza ndani yetu, tunapokuwa na neema ya Mungu ndani yetu, lazima tuvae ujasiri wa kuachilia hiyo neema kwa wengine, ya kuachilia hilo neno la Mungu kwa wengine, ili kusudi wabadilike. Tunapoachilia neno, neno la Mungu linajitegemea. Neno la Mungu lenyewe lina mekanizmu yake ya kumsemesha mtu. Kazi yetu ni kuliachia neno kama lilivyo. Ni kuliachia neno kama lilivyo. Ndio maana tunasisitiza sana, soma neno. Unapolisoma litakubadilisha kabla mwingine hajakufikia. Utajua nini cha kufanya. Lakini nikiuliza tu homework ya haraka haraka, wiki hii wangapi wamesoma Biblia hata chapter moja tu? Asante sana. Asante sana. Yeah. Tuweke hiyo desturi watoto wangu. Hakuna mahali ambapo patatusaidia kwenye mabadiliko yetu isipokuwa kwenye neno la Bwana. Isipokuwa kwenye neno la Mungu. Ujasiri ulimsukuma Petro kuachilia Injili, kuachilia neno lililoleta mabadiliko kwa yule kiwete. Kama kuishi kwako hakugusi maisha ya wengine, nataka kusema bila masikitiko yote kwamba huna faida kwenye ufalme wa Mungu. Kama kuishi kwako hakugusi maisha ya wengine positively, unaweza ukagusa maisha ya wengine negatively. Unaweza ukagusa maisha ya wengine hasi, kwa maana kila ukigusa umeumiza, kila ukigusa umeharibu, kila ukigusa umechonganisha, kila ukigusa umeua. Hiyo Maisha ya wengine positively. Nikiwaangalia walimu wangu hapa John na Ima, naweza nikasema kwa namna moja nyingine wamegusa maisha ya vijana wengi hapa positively. Unaweza ukamwona Lavu hapa analingalinga tu hapa anaimba imba tu hapa, lakini Ima ana mchango mkubwa sana yeye kufika pale alipofika. Unamwona vipi tu hapa analingalinga tu hapa analingalinga, anaweza asijue na akamdharau Ima anavyoweza kuweza kumdharau, lakini Ima ndio amewatoa mahali ambako hawajui hata kushika maiki, mpaka leo amekuta maiki unaishika na vidole unafanya namna hii. Amina, wakumbusha tu. Unajua wanadamu ni rahisi sana kusahau. Wanadamu ni rahisi sana kusahau. Si mimi nimewaona tangu mlipokuwa hapa, nimewaona mlivyo sasa na mlivyokuwa, nimewaona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana apewe sifa. Na hii unajua ndio kawaida tu ya wanadamu eh. Mtoto hakika akishaona kwamba yeye ameshaweza kuvaa sketi kama mama yake, anafikiri kwamba yeye ni sawa na mama yake. Anafikiri yeye ni sawa na mama yake. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Hivi mimi ndivyo nilivyo, mtanichukulie tu na mnizoee. Na mnizoee. Ndivyo nilivyo. Sasa Petro alibadilisha historia ya kiwete. Wewe unabadilisha historia ya nani? Wewe maisha yako yanabadilisha historia ya nani? Uwezo wa Mungu ulikwenda mpaka katika tatizo lile kiwete, kwenye vifundo vya miguu vikatiwa nguvu. Alipokutana na badiliko, kitu cha kwanza napenda Biblia inasema alivyonyanyuka hivyo na furahi furahi, aliingia hekaluni. Kitu cha kwanza alivyobadilika tu namna hii, aliingia hekaluni. Maana yake hali ya kutokubadilika, ile hali yake ya uwete ilikuwa ni kikwazo kikubwa cha kuingia hekaluni. Lakini alipobadilika aliingia wapi? Hekaluni. Na Biblia inasema Yesu ni hekalu. Na ndio maana Yesu aliwaambia, livunjeni hekalu hili na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Wakafikiri kwamba lile jengo, lakini Yesu alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Kuna watu wako nje, kama tukiwagusa na mabadiliko wataingia ndani ya Yesu Kristo, wataingia ndani ya hekalu. Na wakiingia ndani ya hekalu wataanza kufurahi, wataanza kumshangilia Bwana, wataanza kumuinua Kristo. Unajua huyu kiwete alivyopata yale mabadiliko, unajua alivyoguswa na nguvu za Mungu, akaingia hekaluni, akaanza kusifu, akaanza kumwabudu Bwana, akaanza kuimba. Watu wakashangaa kwamba je, huyu si yule ambaye tunamuonaona anakaa anaomba sadaka? Ni kweli. Na ndio maana nataka kukwambia kwamba mabadiliko yakiwagusa watu kwenye maisha yao, tutaona tofauti kwenye maisha yao, kwa sababu Yesu atakuwa amepata nafasi kwenye maisha yao. Maisha yao hayatakuwa yale tena. Watamtukuza Mungu, watamsifu Bwana, watamtolea Mungu, watamwabudu Bwana, wataliinua jina la Bwana, kwa sababu wataingia ndani ya hekalu, ndani ya hekalu. Mabadiliko, ile hali ya kutokubadilika inatunyima kuwa ndani ya hekalu. Ndio maana kiwete alikaa nje ya hekalu kwa sababu alikuwa hana mabadiliko. Petro akamwambia no, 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 no. Sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho ndicho hichi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, simama uende. Ghafla vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaingia hekaluni. Bwana asifiwe sana. Wakati watu wanamshangaa Petro na Yohana, Petro akawaambia msitushangae sisi, kana kwamba utakatifu wetu ndio umemponya huyu mtu. Anasema hapana, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo ndio limemtia mtu huyu nguvu. Glory be to God. Nataka kusema mchana wa leo kwamba jina la Yesu Kristo aliye hai ndio linaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako na maisha yangu, na wengine wakayaona, tukawagusa na wao wakabadilika, wakaingia hekaluni, tukamtukuza Mungu pamoja. Glory be to God. Petro na Yohana walikataa kuingia hekaluni peke yao, walitaka Waingie na kiwete. Na Biblia inasema kabisa kwa kubadilishwa ile hali yake, kiwete aliingia hekaluni, wakaanza kuabudu pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kuna viwete wangapi huko ambao wameshindwa kubadilika kwa sababu sisi hatujabadilika, kwa sababu sisi hatuna kitu cha kuwapa. Oh, wakati umefika sasa, huruma ya Mungu ndani yetu ikaguse maisha ya watu, nguvu ya maombi ndani yetu ikaguse maisha ya majirani zetu. Oh, ule uwezo wa Mungu ndani yetu ukalete mabadiliko ili watu waweze kufurahi ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Napenda ule wimbo tulikuwa tunaabudu hapa, naomba tuimbe tena. Anafanya mambo magumu sio nini hapa, ule tuimbe tena. Hebu nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Tazama ni mambo magumu gani yanakukabili wewe kiasi kwamba maisha yako hayaonyeshi badiliko lolote. Huna nguvu za Mungu, huna uwezo wa Mungu. Unachotoa hakifanani na kile ambacho Mungu anakitarajia. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana niwezeshe. Mwambie Bwana fanya mambo ya tofauti kuliko yale ambayo mimi nayatarajia au nayawaza. Jesus. Mwabudu Mungu kama utamwabudu tena. Kumbuka wewe ni agent of change. Muonekano wako, kuongea kwako, kuwaza kwako, kubadilisha wengine, kubadilisha wengine, kuwafanya wengine wavutiwe ili waweze kumkubali Yesu wako, ili waweze kuona manufaa ya Yesu wako.
Hallelujah. Oh, yes, Lord. Inua mikono yako kwa kumheshimu Bwana. Inua mikono yako kumheshimu Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza ye, mwambie unaweza, unaweza Bwana, yaliyo Bwana. Hey, Yesu, Yesu, fungua kinywa chako mwambie Bwana unaweza. Hey, Bwana unaweza.
Za kutenda.
Yes.
Fungua moyo wako. Jiachilie. Jiachilie. Ona Mungu anaweza kufanya zaidi ya kila jambo. Yes. Zaidi ya tuombavyo.
Yes. Zaidi ya tuwazavyo Bwana. Unaweza Mungu Mtakatifu.
Zaidi ya tuwazavyo.
Roho Mtakatifu, ponya maisha yetu Bwana mabwana. Ponya mfalme wa falme, huduma yetu kwa damu ya Yesu.
Unaweza
Nakuabudu Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo.
kufanya, unaweza.
Nakuabudu Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu.
Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia.
Yes.
Yes. Zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuombavyo,
Uwepo wako na uweza wako Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tunatambua uwezo wako, tunatambua baraka wako, tunatambua neema yako na rehema zako Bwana. Kwa damu ya Yesu nakuabudu Roho Mtakatifu.
unaweza kufanya.
Unaweza Bwana kwenye maisha yetu, kwenye huduma yetu, kwenye maisha yetu.
Yes. Unaweza Yesu. Zaidi
Zaidi
ya Bwana, zaidi ya tuombavyo Bwana. Yes. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza, oh, unaweza. Endelea kumwabudu Bwana, usichoke, usichoke. Endelea kujiachilia mbele za Bwana. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, jiachilie, jiachilie, jiachilie. Jiconnect, jiconnect, jiconnect. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Usiwaze pengine, usiwaze pengine. Anapenda ibada. Mwambie Bwana, unaweza, unaweza. Yes, bubujika, bubujiko, achilia, endelea, endelea, endelea. Usiwaze pengine. Jiachilie mbele za Bwana. Mwabudu Bwana. Nyenyekea, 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 nyenyekea Yesu. Oh, oh Bwana, endelea, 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 endelea. Oh, mwambie Bwana, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Baba. Yes, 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 Lord, yes, Lord. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Rabashakora basika, rimondorobosaka. Endelea, unaweza, unaweza, unaweza. Endelea, unaweza, unaweza, unaweza. Rabashakara basiko, rikaramanderobosika, rabashako. Endelea, endelea, endelea. Usiwaze pengine, nyenyekea. Unaweza hata kulia mbele za Bwana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Nyenyekea mbele zake, nyenyekea mbele zake. Anaweza, anaweza, ndio. Mwambie Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Karabashanderobosaka, karapapapapapa, orimandorobosi, rapashakoramanda, oribaseke. Nyenyekea mbele zake. Oh, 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 Bwana. Hebu mikono yako juu. Unaweza kufanya.
yes. Tafakari uweza wa Bwana.
Sikia, Mungu anaweza kufanya. Kuna watu wanapitia changamoto hapa, kuna watu wanapitia shida hapa, mawazo yao yamefika mwisho.
Yes.
Sikia, mawazo yako yanapofika mwisho ndipo Mungu anafanya. Oh, ramandorobosi.
Kwa damu ya Yesu.
Mwabudu Mungu kumaanisha, oh, yuko hapa, yuko hapa kujibu, yuko hapa kuinue, yuko hapa kutetee, yuko hapa kupiganie, yuko hapa kuponye. Yeye anaweza. Oh, iliyoshindikana kwa mwanadamu, anasema kwenye Luka 18:27, kwake anawezekana. Yes. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa. Hebu imba hichi kitu toka ndani ya moyo, imba toka ndani. Oh, unaweza. Toa sauti yako mbinguni wasikie.
Macho yako na kutafakari.
Ndiye
Inawezekana unapita kwenye wakati mgumu sana, hali zimekuwa nzito kuliko vile ambavyo ulitarajia.
wewe
Watu wamekubadilikia kwenye maisha, huelewi imekuwaje. Umebeba mzigo mzito kwenye moyo wako, huoni namna utakavyochomoka. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu anayeweza kutenda zaidi ya tunavyowaza na zaidi ya vile tunavyoomba. Jipe moyo, jipe moyo. Kama ni watoto wako umezungumza nao lakini hawabadiliki, labda ni mume wako umezungumza naye lakini habadiliki, labda ni mkeo umezungumza naye lakini habadiliki, labda ni hali fulani fulani kwenye maisha, labda ni ugonjwa umeteseka nao kwa muda mrefu, umekata tamaa.
Yes. Oh. Yes. Oh.
Yuko Mungu anayefanya mambo magumu, anayefanya mambo yaliyoshindikana kwa sababu ya jina lake yeye mwenyewe.
Oh yes.
Kama ulikuwa umeondoa tumaini lako kwa Mungu, ni wakati wa kumwambia Bwana, nihurumie. Niliona kama huwezi vile, niliona kama Mungu hunijali, niliona kama Bwana hauko pamoja na mimi, nikakata tamaa. Oh Bwana nisamehe, nisamehe. Lakini saa hii natambua uwezo wako e Bwana, natambua nguvu zako juu ya ndoa yangu, natambua mamlaka yako juu ya mume wangu, juu ya taifa letu. Oh Mungu, ninakiri uwezo wako, ninakiri mamlaka yako e Bwana, nihurumie e Bwana. Saa ile ambayo Mungu nilikudharau, nilikosa matumaini kwako, lakini e Bwana nitakase kwa damu yako, nainua tena matumaini yangu kwako e Bwana. Nenda kwa toba mbele za Bwana, mwambie Bwana nihurumie, kwa sababu wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, unakaa milele.
Oh.
Jesus. Roho Mtakatifu, imarisha watoto wako e Bwana. Nyakati nyingi tunapita kwenye misukosuko, tunayumba, imani zetu zinatindika e Bwana, tunashindwa kuangalia uwezo wako, tunashindwa kujishikilia kwenye mamlaka yako e Bwana, tunayumba, tunakuacha wewe. Oh Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, tusamehe Bwana, tunakuja kwako mfalme wa wafalme. Wale tuliowakatia tamaa kwamba hawabadiliki, Bwana una uwezo wa kuwabadilisha.
Yes.
Tuliowakatia tamaa kwamba wameshindikana, Mungu kwako yote yanawezekana e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa moto Roho Mtakatifu.
Yes. Oh. Yes.
Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya.
mwabudu Mungu wako. Yes,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwabudu Bwana. Tazama uwezo wa Bwana, Mungu anavyotoa faraja, Mungu anavyofanya mambo ya ajabu.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Usikate tamaa. Yes, Roho Mtakatifu, gusa maisha yetu kwa damu ya Yesu.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Mwabudu Mungu wako, mruhusu Bwana kwenye moyo wako. Haufananishwi Mungu wetu na kitu chochote.
Haufananishwi na kitu chochote,
Yes.
haufananishwi na kitu. Unafanya mambo,
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo
Agano
Yes.
hafananishwi na kitu kingine. Baba hafananishwi.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, hakika Mungu wetu haufananishwi na chochote Bwana. Roho Mtakatifu, ninauliza neema yako juu ya watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ponya mioyo yetu e Bwana mabwana, wale waliokata tamaa, wale walioona mambo hayawezekani, wale waliona kwamba Bwana imeshindikana. Oh, e Bwana mabwana, inua matumaini mapya ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leta kubadilika e Bwana katika hali unazopitia. Leta kubadilika Bwana mabwana katika maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Leta kubadilika Bwana katika utumishi wetu, katika huduma yetu e Bwana. Neema yako e Bwana ikakue Mungu pamoja na sisi kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bariki watoto wako Bwana, wainue, watie nguvu, waimarishe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, tunapoahirisha ibada hii Jehova, tunakushukuru kwa neema uliotupatia e Bwana mabwana. Enda pamoja na watoto wako e Bwana majumbani kwao, neema yako ikazidi kuwa pamoja na sisi, baraka zako Bwana mabwana zikatufunike katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo, makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Basi kwaya.